Yeah.
Ah, shika hivi kwanza.
Be.
Ngoja niende kwa chakula changu.
Ha.
Hiki si kinatumika?
Hapo na rekodi nafanyaje Peter?
Eh.
Ha?
Ndio uelezee sasa mazingira ya hapa.
Ah, no, mimi siwezi.
Elezea kwamba hii ndio kwa mzungu.
We acha ujinga.
Mwambie aelezee mwenyewe sasa, wewe kuelezea uweze.
Mimi sijaona. Hii ni kamera sijui ni nini.
Ama drone.
Amejua mwenyewe. Nzuri inachukua.
Mwache apige picha, anaweza kapata picha nzuri Elena hapo.
Anapiga picha, inatoa picha vizuri. Quality yani.
Mwambie anitumie basi, sio abaki nazo mwenyewe.
Nitakutumia. Asi kanipa mimi mkononi kaenda na nini.
Ya utulivu. Okay, kwa hiyo ukifika hapa maeneo ya kwa mzungu, kuna cottage ambazo ukihitaji sehemu tulivu kabisa ambayo unaweza ukakaa ukarelax. Yeah, hii ni eneo zuri sana. Na eneo la hapa tuna sehemu nzuri ya kuchoma nyama. Kama unahitaji kuchoma nyama, basi eneo hilo ni zuri. Kwa sasa unaweza usilione vizuri kwa sababu ndo limekwaguliwa, lakini tutatengeneza hapa, tutaweka vizuri nyasi baadaye. Kila mtu ambaye anaweza kufika hapa anaweza akafika na aka relax. Lakini hapo ukiangalia sehemu ya kuingilia pia kuna nyumba nzuri hapa ambayo ndio iko katika maandalizi ya ujenzi. Inaweza baadaye ku accommodate watu zaidi ya 20. Kwa hiyo karibuni sana watu wote kutoka Canada, Finland, right?
Hivi kuna mlima unaonekana?
Ni nini sasa nyie mnaona?
Sasa Peter angekuwa anajua kama mlima Meru ule pale, sana sana kwa sababu hauonekani na kwa ngumu. Alafu ndio hiyo bonge la tangazo hilo, nishamuelewa Peter.
Ila eneo ni kubwa. Eneo ni kubwa.
Hapa tuna mpango wa kuweka sehemu ya parking.
Kwa ajili ya magari.
Kule hivi tuna mpango wa kutengeneza swimming pool.
Campsite. Okay. Beautiful, beautiful, beautiful. Ila huyu mtu inabidi muongee naye vizuri pia.
Huyu huko nyuma kama akikubali kuuza.
Ili awekeze na atauza tu.
Mwambie Peter Kilimanjaro huko hapo na Meru huko hapo, sema sababu ya mawingu ndio hauoni.
Mlima Kilimanjaro uko wapi?
Meru hapa, Kilimanjaro hapa. Sasa hivi mawingu ni si rahisi.
Mlima Meru.
Yeah.
Mlima Meru mbona ndo utuko kule kwetu ndo unauona?
Tukikaa pale tunaona hapa.
Okay.
Na hapo juu kikawa hapo unaona Kilimanjaro hapo.
Tukikaa hapa Kilimanjaro tunaona pale kwenye milima.
We.
Vizuri kabisa.
Okay. Kwa hiyo nyumba ndo umesema ina vyumba vingapi?
Ndio.
Niingie si mpaka.
Umefika kutoa makubwa.
Ah, chini ina vyumba vitatu vya kulala, juu ina vyumba viwili vya
Kwani ni ghorofa? Okay. Na ni kubwa. It's a big one, eh? Yeah. Aisee ni kubwa. Kwa hiyo ni sebule.
Kibule
And then this is a chicken, eh?
ni chicken.
Okay.
Hapo ni sehemu ya kufulia.
Laundry.
Hiki ni choo.
Toilet. Then this ni
Hiki ni sehemu ambayo tunataka kupatia ngazi za kwenda juu.
okay. Stairs. Okay.
Hiki ni chumba ambacho mtu anataka kuwa atatumia tablet na choo juu pale. Hiki ni chumba la choo.
Okay.
Hiki pia ni chumba la choo. Hii ni sehemu ya kupumzika.
Okay.
Kama kasebule.
Kaa hapa ndipo tunaweka mlango mkubwa wa kioo.
Unapata view.
Mtu akikaa hapa anaangalia tu huko.
Okay. Ya, taratibu taratibu mambo yanaenda yakikolea.
Ila hapa hivi kuna nyumba nyingine kwenda juu.
Okay. Na hiyo miti inakuwa ni mirefu.
Nyumba nyingi juu.
Okay, kwa hiyo hii ni eneo kwa mzungu. Basi itabidi baadaye tufute hiyo nani, tuweke kwa mzungu. I think kwa mzungu sound better.
Wengi hawapendi.
Hawapendi nini kwa mzungu?
Hamna, sasa ni jina ambalo ni rahisi mtu akiwa kule kumuelekeza kama anataka kuja huko.
Wengi hawapendi nini sasa?
Sasa hataki hiyo kwa mzungu, wala mzungu hawamjui, hamna kitu kwa mzungu. Kwa hiyo ni.